T.R Msigwa hayuko hivyo. T.R Msigwa ukikosea atakwambia umekosea, ukipatia atakwambia umepatia, kwa sababu naamini katika ukweli, siamini katika uongo. Najua kabisa kuna watu wana hela nyingi, wana uwezo mkubwa, wana kila kitu ambacho wanaweza wakaniangamiza kwa sekunde na nisipatikane, lakini siwezi nikampigia makofi mtu ambaye anafanya mambo ya hovyo. Nitakupa mfano tena, iko wazi kwenye mitandao. Ukitizama unaweza ukaitizama kwa jicho pana ukaelewa nini T.R Msigwa anazungumza. Siingii katika mitazamo ya kiimani ya watu, ila natoa mfano ili uweze kufahamu zaidi nini naongea. Mtu anaweza kufanya maasi mengi sana, si vibaya akaokoka au akaacha maasi hayo, lakini unawafanya watu wafikiri, kwa nini sasa umekuwa nabii? Kwa nini unabii umepewa na umenong'onezwa? Kwa nini nabii anakuja kuzungumzia mashetani tu? Kwa nini nabii anazungumzia mapepo tu? Watu wenye akili watajiuliza. Kwa mfano, unakatazwa, bwana, usiendi sehemu fulani. Unasema fulani si hayupo, acha mimi niende, au akija sintoenda. Sasa ikikitokea kitu unajifariji, sikutendewa haki, naonewa. Labda mfano huu unaweza usiuelewe zaidi. Tuchukulie watu wanaokwenda kusafishwa nyota kazini, anatakiwa kufika saa 2:05, yanafika saa 4:10. Baada ya muda akisimamishwa kazi, anakimbilia kwa mganga au kwa shehe au kwa askofu au kwa kiongozi yoyote wa kiimani, kisa nimefukuzwa kazi, nimerogwa, nyota yangu imechafuka. Na yule kiongozi anakuona we zuzu, anakuambia nyota yako kweli haiko sawa sawa, kuna mtu namuona hapa. Hakuoneshi mtu huyo, lakini unaamini kwa sababu ni zezeta, una ufahamu wa ile taaluma, huijui, lakini unashindwa kujua umekosea wapi. Sasa wasomi wengi wa bara la Afrika kwanza hawaelewi, ni wachache wanaoelewa. Yeye kwa sababu anaamini tu ana PhD au sio ana master, sio ana degree, sio ana mambo ya hovyo hovyo mengi ambayo anajitambulisha kwa hayo. Na watu wengi wasiokuwa na uwezo mzuri.